Katika Wednesday Miracle, jihisini ya kwamba mko mahali umekubalika. Karibisha jirani yako, mwambie hapa umekubalika, maana ni nyumba ya baba yako. Amen. Karibuni sana, na wakati huu bila kupoteza, ninataka nimlete mtumishi wa Mungu ili akaweze kutuletea kile Bwana ameweka ndani ya moyo wake. Na kwa hivyo nataka tupige makofi mazuri Bishop anapokuja hapa ili aweze kuhudumu na tutabarikiwa. Makofi tafadhali.
Amen. God is good and all the time. Ambie jirani yako you are blessed. Mwambie tena you are blessed in the name of Jesus. Amen. Mpatie a good high five. Na mwambie jisikia kwa nyumbani. Amen. Topic ya ujumbe wangu wa dakika kidogo, maana masaa imeenda sana sana, sitaki kuwaweka. Nataka kuongea about how to deal with the Jezebel spirit in our lives. Jezebel spirit ni roho ambao huwa inapigana na mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu. Jezebel spirit ni roho ambao inazuianga Wakristo to move to the next level. Na purpose kubwa hii spirit ya Jezebel inakuwa ni kuua destiny za wateule. Can somebody say amen? Na huwa haijali kama uko na Mungu, inajua kuua. Iliua manabii waliokuwa na Mungu. Manabii walikuwa na tabiri, mambo inafanyika. Na hata nabii mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Elijah alikimbia huyu mama. Kwa hivyo roho haijali anointing, haijali title, inauaga destiny. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kuwa na season ambaye Mungu anakuwa amepanga ya kupambana na hii roho na kuimaliza. Can somebody say hallelujah? Unaweza keti katika uwepo wa Bwana tunapoelekea katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 18. Tutaenda kujifunza vile tunafaa kupambana na hii spirit na kuing'oa from the root. Kwa sababu Jezebel alikufa, lakini hiyo roho bado inatawala. Bado iko katika ulimwengu wa roho, bado inaendeleza, inaingia mtu ambao inaweza ikatumia kupinga makusudio ya Mungu. Kwa hivyo wakati Jezebel alikufa, iliachana na Jezebel, bado inatafuta mwingine. But kwa sababu ilitanishwa na huyo mama, even the Revelation John mwenyewe ana mention the spirit of Jezebel na kazi yake. First Kings 18 verse 21. Nitarukaruka kidogo na tutabarikiwa. Tutasoma verse 21. First Kings chapter 18 verse 21. And the Bible says, naye Eliya akawakaribia watu. Tumepata? Naye Eliya akawakaribia watu akinena, mtasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hivyo kile kilikuwa kinafanya Jezebel anakuwa na nguvu ni madhabahu ya Baali, ilikuwa inampatia nguvu ya kuua manabii. So hata wakati Eliya anaongelesha Israeli ama ana address the issue ambayo imeleta shida ya njaa Israel, wamekaa 3.5 years bila mvua, hataji Jezebel, anataja madhabahu ya Baal. Kwa hivyo kuna watu wanatumikaga ama kuna situation huwa zinatumika kuwa against our lives, lakini si hawa watu wako na issue. Issue ni ile madhabahu inawapatia nguvu. Maana kile kilifanya Jezebel awe na nguvu sana ni madhabahu ya Baal.
Na ndiposa Eliya anasimama anasema, mtasitasita na mawazo mawili mpaka lini? Kama Mungu ndiye Mungu mtumikieni, kama Baal ndiye Mungu mtumikieni. Kwa hivyo ni kusema kwamba Mungu anapokuja kujudge, huwa anajudge ile madhabahu ambao ina fight yeye. Lakini madhabahu haiwezi ka function bila mtu. Kwa hivyo Baal ndio alikuwa anapatia Jezebel power, ama ile spirit ilikuwa inapatia Jezebel power ya kuweza kuua manabii. Na to make the matter worse, akamaliza altar zote za Mungu na akamaliza makuhani, akainua madhabahu yake. So ikawa kwamba Israeli yote walikuwa na maabudu Baal, wakamsahau na Mungu, wakaacha kwenda hekaluni, wakaacha kuminamia Mungu wa kweli. Na pia akiinuka kuambia Mungu anasema hivyo, anamuua, kwa sababu hawakutaka. Ama makusudio ya shetani ilikuwa Mungu asiabudiwe Israeli, Mungu aondoke Israeli, shetani mwenyewe atawale Israeli. Hebu turuke mpaka verse 30, 18 verse 30, First Kings. Nasema Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kwa for you to overcome the spirit of Jezebel and the altar of Baal, ni kutengeneza madhabahu ya Mungu iliyoharibika. What does it mean? Ni kuhakikisha wewe kama unataka Mungu akushukie na akutumie kupambana na maroho ambazo zimekuwa zinakupinga na kupinga familia yenu na kupinga ministry yako na kupinga makusudi ya Mungu kwa maisha yako, kwanza ni kupambana na madhabahu, amini, ni kutengeneza madhabahu ya Mungu kwa maisha yako iliyobomoka. What does it mean? Your relationship with God lazima uitengeneze. Wewe uhusiano wako na Mungu uko sawa by faith, na uwe na fellowship na yeye. Inapokuwa iko sawa, sasa kutoka pale unaweza ukaaddress the problem ambayo inaendelea kwa maisha yako. Kwa mfano, kuna madhabahu zinapigana na wewe kwenyu. Maybe kuna failure za kwenyu zinakuwinda. Maybe kuna stagnation za kwenyu zinakuwinda. Maybe kuna spirit inaongeaga katika season fulani kwenyu. Ndiposa upate nguvu ya kupambana na hiyo altar, lazima kitu ya kwanza utengeneze madhabahu ya Bwana. Wewe kwanza uwe uko sawa na Mungu. Fellowship yako na Mungu iko aje? Kwa sababu huwezi kuwa na consult waganga na bado unataka Mungu akuondolee shida. Huwezi kuwa na consult manabii wa uongo na bado unataka Mungu akutendee muujiza. Bado unajichanganya kule nje na unatarajia Mungu akupiganie. Lazima kwanza utengeneze madhabahu ya Bwana ambayo ni moyo wako. Eliya akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imeharibiwa. Shetani wapendwa, ndiposa agonge familia yote ile, anaanzaga kuharibu madhabahu ya Bwana. Familia zinakuja kwa pamoja, wanaenda wanakonsult mganga. Mganga anawapatia kuku, anawapatia maji, anawapatia dawa, wanamwaga kwa shamba. Hiyo ni kusema kwamba wamefukuza madhabahu ya Bwana kwao. Isaya anasema watu wote ambao wanakonsult miungu mingine, that's a wickedness, na Mungu anaondokaga. So familia nyingi kuna ambayo tulitoka wapendwa, wazazi na mababu wetu walichukua ng'ombe na mbuzi, wakaenda wakatolea miungu mingine madhabahu, wengine wakatolea miungu ya milima madhabahu, wengine wakatolea miungu ya bahari madhabahu, wengine wakatolea miungu ya misitu madhabahu. Kwa hivyo wakafukuza Mungu kwa maboma. Ndio unapata matatizo mengi tunakumbana nayo kwa sababu Mungu alifukuzwa. Ecclesiastes inasema baba zetu walifanya dhambi na ni sisi tunalipa makosa yao, kwa sababu kile ambacho kilifanyika kwa boma, as long as umetoka katika familia hiyo, bado kitakufuata wewe. Maana maandiko yanasema laana ya Mungu inafuata kizazi cha tatu na cha nne kwa kumchukia Mungu. Kwa hivyo kila familia ambayo ilihusika uganga na uchawi, wakakonsoti miungu ya baba ya mababu, wakakonsoti miungu ambayo iliyokufa zamani, miungu ambaye si Mungu wa kweli, Mungu anaondoka hiyo familia. Na Eliya alipojua hivyo, alitoroka 3.5 years, akasema sitakaa na watu ambaye Mungu ashawaondokea. Akaenda akakaa mahali pale kwa miaka 3.5. Maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia, enenda ujidhihirishe kwa Ahab, kwa sababu nataka kuleta mvua. Lakini hiyo mvua haingekuja kwanza kabla madhabahu ya Bwana haijatengenezwa. Kuna watu katika ndoto zao wanaotaka wakiwa watu wakubwa sana, wanaota wakiwa na mahuduma kubwa, wanaota wakiwa na biashara wakubwa, wanajiona wakiwa na watoto wa mashuhuri, lakini in natural way ama natural life ama physical life hakuna kitu kama hiyo. Ni kusema anga yako Mungu asha release blessings, lakini kwanza kuna mahali pako na shida. Eliya alipoambiwa nataka kuachilia mvua, haikukuja immediately. Kuna process Eliya alifuata ndiposa akomandi mvua ikuje. Wapendwa, Si kusema kwa sababu Mungu alikunenea na akatumia nabii kukuambia utaenda mbali, ataingia tu automatically huko Mungu alikwambia. No. Wewe ambaye uko na promises za Baba kama Elijah, enda utengeneze madhabahu iliyobomoka. Ni kusema kwamba unaenda kwa magoti, unafanya research. Je, inaweza kuwa wazazi wetu walifukuza Mungu kwa boma? Inaweza kuwa mababu wetu kuna vitu walifanya wakafukuza Mungu kwa boma. Ukishachunguza hata kuuliza hata maanti na kuomba Bwana kupatia ufunuo, unaenda kwa magoti, hata uwezekano unafunga hata kama ni siku 3, unaenda unaanza kutubu dhambi zao. Unaanza kurejesha Mungu kwa boma yenu. Hata ukienda kwa familia unawaita nyumbani Christmas, unahakikisha kwamba mnaomba, mnatubu. Mnarejesha Mungu kwa familia, kwa sababu Mungu akiondoka watu wanakuwa wadhaifu. Wakati Gideon aliambia Mungu umenituma, unaniita, unaniambia mimi ni shujaa, kwa nini tuko wadhaifu? Kwa nini mimi sisi ndio maskini? Akaambiwa enda upambane kwanza na Mungu na madhabahu ya baba yako, enda uivunje kwanza. So hata kama Gideon aliitwa shujaa, lazima angepambana na madhabahu ya kwao kwanza. Na kupambana na madhabahu ya kwao kwanza ni kutengeneza ya Mungu kwanza, and then uaddress ya Baali. Are you hearing me, church? Unarejesha Mungu kwa maisha yako. Unarejesha Mungu kwenu kwa kutubu. Si kuingia tunasema nakamata maroho za kwetu. Tengeneza ya Mungu kwanza. Pembeleza Mungu sababu ya mama mzazi. Pembeleza Mungu sababu ya baba yako. Pembeleza Mungu, mwambie baba kama kuna makosa walifanya, ninatubu kwa niaba yao. Ukishatengeneza madhabahu ya kurejesha Mungu kwenu, sasa unaweza ukapambana na madhabahu ya Baali. Can somebody say amen? Maandiko yanasema kwamba akawaambia, hii message ni refu lakini naona time inanikimbiza sana. Akawaambia kwa sababu nyinyi ndio mko wengi, enyi manabii wa Baali, wakati umefika lazima Mungu wa kweli ajitetee. Praise the Lord. Toeni dhabihu kwa Mungu wenu wa Baali, huyo ambaye mlikuwa mkitutisha na yeye. Na mimi natengenezea Mungu wangu madhabahu. Yule atakayejibu na moto, wacha awe ndiye Mungu. Let me tell you today something. Maybe hujasikia mahali. Wakati wote madhabahu ya Mungu imetengenezwa vizuri, hizi madhabahu zingine zote zinakosana nguvu. Haujasikia hiyo? Wakati madhabahu ya Bwana imeundwa vile inavyotakikana, watu wamemrudia Mungu vizuri, watu wametubu dhambi zao vizuri, watu wamemkaribisha Mungu vizuri, hata kama hizi madhabahu zilikuwa zinaongea, wakati ya Mungu imeinuka, hizi zingine zote zinakuwa mute, zinakosana nguvu, zinatetemekaga, zinababaika na hata zinakimbiaga, kwa sababu Mungu anapokuja hizi miungu zingine lazima zibao. Na leo natangaza, kwa sababu Mungu tunaenda kumrejesha kwa familia zetu, hizi miungu zingine zote lazima zibao in the mighty name of Jesus. Maybe zinaongeaga ina ia, baada ya mwaka fulani lazima zitafute mtu mmoja wa familia ambaye ako na tupesa, zinagonga zinaua. Kuna familia tu mtu yote anaponawiri kidogo tu wanagonga. Mwingine akisoma kidogo tu, ule ambaye anamsomesha kazi inaisha. Zinaweza kuwa ndio zimekuwa zikifanya kazi kwa miaka mingi, kwa sababu katika familia hiyo kulikosekana mtu wa kuleta Mungu kwa boma. Na kwa sababu wewe umepatikana, ukisimama vizuri wapendwa, urejeshe Mungu kwenu kwa boma, hizi miungu zingine zote zinakosaka nguvu. Wakati manabii wa Baali walisimama, maandiko yanasema wakaambiwa na Eliya, muiteni Baali wenyu, kama atajibu kwa moto hata mimi nitamuinamia. Wakatoa nguo, wakaanza kujigonga gonga kwa migongo, wakijikatakata na wembe na kisu kwa mwili, wakamuita. Ujue hawa watu si wajinga. Kuna siku Baali alikuwa na majibu, walikuwa wanajua staili ya kumuita, lakini kwa sababu kuna Mungu ameinuka wa miungu yote, hawawezi wakafanya chochote, maana hawawezi wakajitukuza mbele za Mungu wa mbinguni. Musa anasema, anaambiwa na Firauni, achilia nyoka, fanya ishara. Anaachilia nyoka, yatoka nyoka kubwa sana. Farao anacheka, anasema waganga wakuje, hata wao wafanye vile ambayo Musa amefanya. Wanaachilia tunyoka kama tutatu tudogo tudogo, ya Musa inatumeza. Maana mahali popote madhabahu ya Mungu iko, au wengine wote wanakuwaga useless. Wakaitana mpaka jioni. Elia akaanza kuenjoy, si hata bibi ameenda safarini, mumshautie akuje. Lakini hakujibu kwa moto. Maandiko yanasema kwamba Elia akapanga mawe 12 kama ilivyokuwa desturi ya kabila 12 Israeli. Shida yetu wapendwa ni kutoelewa vile ambavyo mambo inafanyangwa in the realm of the spirit. Vile madhabahu inapangagwa, vile madhabahu inavunjangwa in the realm of the spirit. Kwa sababu si kila madhabahu ina comfort yako direct. Ingine you must have a wisdom from above. Mungu anakusaidia. Anakuambia hii inapambanago hivi. Kuna ingine huwezi ukaikemea hivi bila kufunga. Kuna ingine Mungu atakwambia enda kesha. Kuna ingine Mungu atakwambia enda 14 days in fasting. Kuna ingine Mungu atakwambia enda uchukue dhabihu hii pelekea mtumishi fulani. Mungu atakuelekeza. Si kila madhabahu wapendwa inavunjangwa the same way na zingine. Eliya yake alipanga mawe 12. Akapanga vizuri vile madhabahu Mungu aliagiza Musa itengenezwe. Alafu baadaye akaekelea ng'ombe, akaichinja vizuri. Akasema kwamba hata wasiakisha moto hiyo ng'ombe hapo imwagilie maji drum ya kwanza na drum ya pili. Eliya aliposimama, maana alijua everything iko in order, akaambia Mungu, na kuomba Israeli wote wajue kwamba wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine. Kabla hajamaliza, moto ukatoka juu mbinguni ukachoma ile nyama yote. Israeli wote, maelfu ya watu wakainama chini, wakapiga magoti, wakasema Mungu ndiye Mungu na ataabudiwa Israeli. Natangaza wapendwa kwa jina la Yesu, kwenye familia yenu kutajulikana kuna Mungu mbinguni, kwa watoto wenu kutajulikana kuna Mungu mbinguni. Kama mapenzi ya Mungu ni watoto wenu wasome hadi university, I'm declare today as a priest of God, nakwambia kwamba watasoma kwa jina la Yesu. Hizo vizuizi vilikuwa vinasema kwamba ni madhabahu ya kwenu, wakati utainuka na tunda madhabahu ya Mungu vizuri, hizi zingine zote zinakuwa chini. Na wakati madhabahu Mungu alijibu na moto. Nataka kumalizia because of time. Maandiko yanasema hivi. Eliya akasema hao watu walionekeza watu wengi kuabudu Baal, maana hii ni mbegu ya Baal na Jezebel, wauawe. So wakati unapopambana na madhabahu yote ambayo si nzuri, lazima uichome na uimalize kabisa. Baada ya Bwana kufunulia vile utapambana na madhabahu ya kwenyu, unahakikisha kwamba umeichoma kabisa na umeisambaratisha, na uovu kama huo unaukemea kabisa kwenyu kwa moyo wako wote. Kutoka hapo walipouawa, maandiko yanasema kwamba Jezebel sasa ndiye alikuwa anaelekeza ama na command Baal aabudiwe. Aliposikia ripoti, hapo ndipo namalizia napo kwa sababu ya time. Aliposikia ripoti vile manabii wa Baal wameuawa, maandiko yanasema kwamba akatuma barua na akaandika na akaweka siri. Akaambia Eliya, nisikize na unisikize vizuri, kwa sababu Eliya ameconfront madhabahu ya Baal na ameiangamiza na ameua manabii. Akaambiwa, kesho vile umefanyia mmojawapo ya manabii hawa, hivyo ndivyo wewe utakavyokuwa. Nikwambie, wakati umeamua kupambana na maroho na madhabahu za kwenyu, Jezebel naye ndio anainukaga saa hiyo. Anataka kupambana na wewe akumalize. Anataka kupambana na familia yako aimalize. Anataka kupambana na ndoa yako aimalize. Lakini hiyo ni threat. Don't fear her. Can somebody say amen? Usimuogope hata kidogo. Eliya naye kwa sababu ni mwanadamu alitoroka. Akatoroka akatembea for 40 days and 40 nights. Akafika mlima wa Bwana. Akainama pale akamlilia Mungu, akamwambia Mungu anataka kukufa. To cut the story short, kuna vile alikuwa Mungu alimtokezea na wakaongea. Bwana alimwambia, kwa sababu Mungu alimwangalia akaona Eliya hata kama alikuwa na ujasiri, aliona ame lack confidence. Ambie jirani yako, hata kama Mungu alikutumia jana. Tafadhali sauti Bwana, unasikia baridi? Hata kama Mungu alikutumia jana, mwambie hivyo. Ukiingiza uoga, ukikosa confidence, atapatia mwingine kazi. Ambaye umesikia hiyo? Yes. Usichukue kwamba ni special sana. Mungu anachukua kwa wengine. Unajua vile Mungu alimwambia? Maana Eliya alianza kucomplain. Imagine, hebu hapana nikuulize, mtu ambaye ameitisha moto ukachoma madhabahu, akakimbia, mvua ikikuja akapita farasi na punda. Alikuwa na nguvu zingine extraordinary. That man was anointed. Lakini mama mmoja ambaye anaitwa Jezebel alifanya nabii akimbie 40 days and 40 nights without eating anything. Usicheze na hii spirit. Bwana alimwambia, nenda, nimechagua mtu anaitwa Jehu. Go and anoint Jehu, kwa sababu yeye ndiye Atapambana na spirit ya Jezebel. Elia hakufika kiwango cha kwenda kuanoint Jehu, lakini alienda akaanoint Elisha kama vile kuagizwa awe nabii badala yake, kwa sababu Elia ameingiza uoga. Bwana akamwambia sasa ndio anoint Elisha awe nabii badala yako. Lakini Jehu, kunahitaji mtu ambaye ni general, mtu ambaye hana uoga, mtu ambaye anajua kupigana vita. Huyo mtu enda anointiwe, kwa sababu kwa upanga wa Jehu atamaliza kizazi chote cha Jezebel. Simama na miguu yako wapendwa, tuombe hivi tunaposimama, ama nimalizie haya unaposimama. Hebu jinyoosha kidogo, sababu hii ni watu wa vita. Sasa nataka kuaddress. Jinyoosha kidogo tu hivi ukiwa ndani ya roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii Bwana wapendwa, mko chini. Hii message na nasikia mimi inanidunga dunga. Na wewe Bwana sema amen, iko na lemunia. Haleluya. Bwana akamwambia Elijah, kunahitajika mtu ambaye hana uoga, mtu ako na ujasiri. Na Jehu, maandiko yanasema kwamba Jehu akaenda akaanointiwa na Elisha, maana Elisha alituma mtumishi wake akamwambia, enenda utapata Jehu amekaa chini na marafiki wake, umumwagilie mafuta, umwambie Bwana amekuchagua uangamize kizazi chote cha Jezebel. Wewe ndio utaangamiza hii pepo ya Jezebel iondoke Israeli yote. Wakati Elisha alienda akatumana Jehu akaanointiwa, maandiko inasema ya kwamba Jehu alichukua upanga akasema roho ya Jezebel must bow. 2024 Mungu anatafuta watu wanakaa kama Jehu ambao atasema roho ya Jezebel haitaumiza wamama tena, roho ya Jezebel haitazuia wapendwa kuinuka tena, roho wa Jezebel hautapiga maombi tena, roho wa Jezebel hautaangamiza watumishi, roho ya Jezebel haitazuia kanisa kukua, roho ya Jezebel haitaua manabii tena. Inua mikono, sema Bwana, ninainuka kama Jehu wa leo, natangaza katika jina la Yesu ya kwamba ule upanga umenipatia ambaye ni upanga wa roho, madhabahu yote ya Baala tunaichoma katika jina la Yesu. Roho wote wa Jezebeli wa kuua watumishi, wa kuua viongozi, wa kuua praise and worshiper, wa kuua intercessors, wa kuzima moto wa madhabahu, wa kuzima kanisa lisiendelee, kuzuia kanisa lisiwe na nguvu, kutuonea na matatizo, tunatangaza in the name of Jesus, roho ya Jezebela lazima ibao, roho ya Jezebela lazima iondoke kanisa, roho ya Jezebela haitaangamiza tena nyumba la Bwana, haitaangamiza kanisa Kenya, haitaangamiza manabii Kenya, haitaangamiza watumishi Kenya. Sifa ya kanisa inarudi tena, madhabahu ya Bwana inarudi tena, madhabahu ya Bwana inawaka tena, madhabahu ya Bwana inaenea tena. Sheketabaраbayaka marekebosikadabayaka.
Tunaibomoa, tunaiteketeza in the name of Jesus. Rikabayada, pre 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 pre, masherere marikayadabosa, riakamandorobosia, pashakatarabayada, zeketebadokasarabadaza marina na maseka makataraba. Tunavaa silaha zote za Mungu, tunaweza kupigana na wafalme na wakuu na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunachukua sword of the spirit ambaye mfalme wa amani ni neno lako, na tunaamrisha hakuna chochote kimejaribu kujiinua kinyume na elimu ya Mungu kitakaosimama. Tunakiangusha, tunakiangusha, tunakiangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu ya Mungu tunaitengeneza, madhabahu iliyobomolewa na roho ya Jezebel. Jezebel hata ametuma watumishi wake, wamekuja wamejitanisha na kanisa, wamejitanisha na majina ya watumishi wa Mungu, kumbe ni wa uongo. Wamebomoa madhabahu, wamehaibisha madhabahu ya Mungu. Bwana, tunaitengeneza, tunaitengeneza tena katika jina la Yesu. Shakarababa. Wapendwa, kila mmoja sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Neno lako limetuambia ndiposa moto ishuke. Wakati wa Eliya alitengeneza madhabahu yako Mungu iliyokuwa imebomolewa. Bwana, nasi tunakuja kwako, tunatubu dhambi za mababu wetu, wale walienda kutafuta msaada kwa waganga na wachawi, kwa miungu ya milima, hata wakachinja wakamwaga damu ya mbuzi ama ya ng'ombe, wakitafuta misaada kwa miti, wakitafuta misaada kwa mito, wakitafuta misaada kwa jua, wakitafuta misaada kwa nyota, wakitafuta misaada kwa waliokufa. Baba, tunatubu dhambi zao kama kanisa, tusamehe dhambi zao, tusihesabiwe makosa yao, tusihesabiwe. Baba, kama wale wazee walifanya uondoke kwa boma zetu, tunaomba urudi kwa familia, rudi kwa familia zetu, turudie Yesu, tuhurumie Yesu, tuondolee laana, tuondolee ghadhabu, tuondolee mateso, tuondolee machozi, tusamehe dhambi zao, tusamehe dhambi zetu. Tunatubu ewe Yesu, katika jina la Yesu. Na sasa tukiwa ndani ya Roho, tukiwa katika madhabahu yako, tunachukua nguvu na mamlaka Achilia watoto, achilia mashamba, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu, achilia. Shakatarabaya. Peria na mazuka tarabakuta. Sheketerebayuka taraba. Pashia rabaduka na maraka. Achilia elimu ya watoto, achilia ufunguo wa destiny za familia, achilia jioni ya leo katika jina la Yesu, kwa sababu hatuko tunajielewa. Uliingia na ukafanya ulivyofanya, lakini sasa maana tumejua, hatutakuruhusu udominate our family, hatutakuruhusu ufanye unavyotaka. Umeua ya kutosha, umeharibu ya kutosha, umeweka confusion ya kutosha, umetuuzia ulevi, umetuuzia uoga, umetuuzia mauti kwa jamii, lakini leo tunainuka na upanga wa Roho, tunakuamuru uondoke, ewe pepo ya ulevi, ewe roho ya usherati, ewe roho ya umasikini, ewe roho ya ufukara, generational curses, come out of our family in the mighty name of Jesus. Shakatarabaya. Jelelelebosayadabayakara. Mararababoshirababadidididibos. Rina mama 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 zikayarababushaya. Mandelebosakayarabadusiarabadi. Likarama zakarababadi. Zayaraba shiriribayakakayaraba. Zikara. Saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo. Shikarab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 uduzia. Shakatarababudu sadabadidideba. Shandarababudusia dabadadabo. Zikitiribayandarababudu zikatarababudu zianamada. Sharababudu zikanamayandililibuzia. Shakarababudu zikana. Bwana bariki wanaotazama kwa mitandao hii in Jesus name. Shakatara.